Have done your role as TikTokers na ishia hapo. The rest is nonsense. Just a way of making money and to capitalize on the death of someone. Acheni Milly azikwe, ameshazikwa, mwacheni sasa apumzike. And please leave her kids alone. Especially huyo minor, huyo mtoto msichana ako very delicate. Achaneni nao na it's very bad that wanaume ndio wameenda kuviringa pale hivyo mtoto msichana, na ni wanaume wale wenye wako na tabia mbaya chafu chafu, wako na historia hapa ya kulalana na kubakana. Very wrong. That kid, people need to be very careful with the men that are around that kid, I'm telling you. And that's the truth. Na nimewaambia, mutashangaa hapa in a few months if these scoundrels are not taken away from this Milly Wadok's kid, tuta end up na mtoto mwingine akiwa na mimba hapa. I've told you. Unasikia? Because the behavior of people like Obidan is immoderate. Like Obidan doesn't know when to stop. Unajua? He doesn't know when to stop and he can impegrate you to the highest bidder. Nimewambia. Unajua? Without shame. So we will be having a bigger problem here. Kesho, in a few months, we'll have another pregnant kid here. If you're not careful, guys. Let them stay away from that family kabisa. Walishachanga, whatever they walichanga, walisaidia familia, bas fungeni chapter. Iende huko. Maneno ishe. Si lazima mchukue burden ya familia yote. Hii story ya kuchukua burden ya familia si ndio ilileta shida ya Chira na Baba Talisha hapa? Ama mmesahau? Si Baba Talisha ilifika mahali ilikuwa ati ako mpaka na pin ya shosho wa Chira ya bad girl. Pin yake ikakuwa shosho wa Chira akakuja akasema aliiba, alimuibia pesa. You guys don't learn. I think that these cartels need to leave that family alone. If they ever respected Milly, or even they have respect for the fact that she died the way she died, they need to stay away. Na huyo kijana pia ni mkubwa, yeye pia mumwambieni, sijui kama ako TikTok. Jina yake ni nani? What's that kid name? Nani? Anaitwa nani huyo kijana?
Brian Wamili.
Brian Brian Wamili, kama unanisikiza, wacha nikuongeleshe Brian Wamili.
Brian Wamili. Mm.
You are not the first person mwenye ameachwa na burden after kifo ya mama. You will be okay. Umesikia? Wewe ile support umeshapatiwa na TikTok imetosha. Ukitaka kuomba pesa, kuja kwa live yako uombe pesa kivyako. Wachana na kuita watu wa TikTok kwa nyumba kwa mama, kukuja karibu na dada yako. Hizo ni vitu tabia mbaya. Umeshasaidiwa, mahali imefika, mama amezikwa, shukuruni. Sasa muanze kukaa pamoja kama familia, muone vile mtaendelea mbele kama familia. TikTokers hawatakuwa kwa familia yenu milele. Wacha kutegemea TikTokers, walikusaidia. TikTokers ni support system. Sisi sio watu wenye mnafaa kuwa tunakusaidia for life. So wacha kutuangalia kama mkoba ya kupata pesa. Ni tabia mbaya sana. Umesikia? Tuko na matanga mingi zinakuja hapa mbele. Tuko na mashida mingi hapa. Sio wewe pekee ndio tunafaa kukuangalia. Unasikia? So wewe kitu mzuri ungefanya, tafuta huyo dadi wa msichana dada yako aanze kufanya mpangilio ya kuchukua dada yako, na wewe pia tafuta kazi uendelee na maisha yako. Kama ulikuwa umeheshimu mama yako, tafadhali heshimu ya kwamba mamako hakukuwa na uhusiano na hao wanaume ambao wanakuja kukita kambi hapo kwenu. Heshimu mamako na umpatie zile heshima zake za mwisho kabisa, aende na amani na heshima zake, kwa sababu mama alikufa kifo ambayo ni ya uchungu kweli. Wacha kuja hapa TikTok kutafuta njia ya mboka na mapato. Tafadhali jiheshimu na heshimu the legacy of your mother. If you ever respected your mother, please make sure that you allow your mother to rest in peace. Unajua? Wacha ni block huyu tree. Oh, hii tree za ng'ombe imefika hapa kwa platform yangu.